Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kama ilivyoada, tuko hapa kwa ajili ya kuripoti habari zote ambazo zina trend on the social media na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa jambo ambalo lime happen this time around ni kuhusiana na kitu ambacho kuna bidada hapa, kuna bidada ambaye amefanya interview East Africa Television, ambapo amefanya interview kama ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha na mambo ya entertainment industry. Tunaelewa kabisa kwamba mtu akiwa katika entertainment industry kwa ujumla, tunazungumzia mamodo, mavideo vixen, waigizaji, wanamuziki, maproducer, mavideographer, maphotographer, madirector na watu wengine wa namna hiyo. So huyu bidada bwana amefanya interview pale East Africa Television na amezungumza kuhusiana na changamoto ambazo anapitia. Unajua wadada bwana katika industry kama hizi huwa wanapitiaga changamoto nyingi sana, hususan kutoka kwa wanaume au wavulana. Umeona bwana eh? Na moja kati ya vitu ambavyo bidada huyu ameulizwa ni kuhusiana na issue ya ma celebrities hapa Tanzania, kama wameshawahi kumapproach, yani kwamba kumtaka kwa namna moja au nyingine, ambapo ameulizwa swali moja kwa moja limetargetiwa kwenda kwa Harmonize kwamba je, inasemekana yani kuna rumors allegedly huko mitandaoni ni kwamba kuna rumors ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba inasemekana Harmonize alishawahi kumtaka huyu binti, ambapo huyu binti bwana hakupepesa macho, ni kwamba amesema kwamba sio tu ni Harmonize, in short ni kwamba ameweka wazi kwamba ni watu kadhaa wameshawahi kumtaka, ni wasanii karibuni wote wameshawahi kumtongoza au kumtaka kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimefanya mashabiki wa wasanii hao waje juu. Yaani huyu bidada bwana ameyakoga sio kawaida. Yani ameyakoga matusi to the maximum. Nataka umsikilize the way alivyoulizwa swali na the way ambavyo yeye mwenyewe amejibu swali hilo, lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka hapa kwanza umsikilize bidada alivyoulizwa swali kwanza.
Kwamba huyu Harmonize alishawahi kukutaka kimahusiano.
Umeona bwana eh? Hilo ndo swali ambalo bidada aliulizwa kuhusiana na hizi issue au rumors ambazo zimesambaa kwamba Harmonize alishawahi kumtaka kimahusiano. Sasa nataka pia usikilize the way ambavyo alivyojibu swali hilo.
Mwanamke kutakwa ni kawaida.
Msanii gani alishawahi kukutaka?
Wasanii wote wamenitaka. You know, but una maintain kwa sababu nina mahusiano yangu, kwa hiyo na maintain vitu kama hivyo.
But uliweza kumaintain vipi?
Yeah, so bidada ndo hivyo the way ambavyo amejibu. Amesema kwamba wasanii wote wameshawahi kumtaka, lakini yeye amekuwa akimaintain kutokana na kwamba ana mahusiano yake. Kwa hiyo akiona stories zimeanza kwenda north au zimeanza kwenda south, basi moja kwa moja anaanza kuwaita makaka, yani bro na vitu vingine kama hivyo. So hapa bwana kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Huyu bidada anaitwa Sheri. So hapa kuna page kama tatu au nne hivi zimeripoti kuhusiana na swala hili. Page ya kwanza ameandika kwamba mrembo Baby Sheri amefunguka kutakwa kimahusiano na wasanii wote Tanzania, ila amewakataa sababu yuko kwenye mahusiano yake. Umeona bwana. Page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba wasanii hacheni haya mambo. Alafu akaelezea kwamba bwana mnamtaka dada wa watu aisee, alafu akaweka emoji za kucheka. So in short ni kwamba hii issue page, the way ambavyo hizi page zimeripoti kuhusiana na hiki kitu bwana, zimeonyesha kama vile wamechukulia vitu ambavyo anazungumza huyu dada kama vibonzo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba sidhani kama ni vya kweli. Labda bidada anaonekana kabisa anatafuta clout, anatafuta umaarufu, anatafuta kuhit, kutrend na vitu vingine kama hivyo. So kuna page nyingine hapo amekuja ameandika kwamba Diamond alinitaka kimapenzi, huyu bidada anaitwa Shelly. So hapo akaandika kwamba Video Vixen anayefahamika kwa jina la Shelly anadai kwamba wasanii wote walishawahi kumtaka kimapenzi akiwemo Diamond na Harmonize, lakini aliwakataa. Sasa maoni ndipo yakaja speed. Kwenye upande wa comment section bwana, huko mitandaoni ndipo comment zilipomwagika za kutosha na kuonyesha kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri Kwamba hii issue bwana, wadau wameona kabisa kwamba bidada anawalisha matango pori na wamemjia juu to the maximum. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Monela Actress amekuja ameweka maoni yake, amesema kwamba huyu dada anavyoonekana amefanana na Mobeto, ya kwa mbali ukimtazama anaonekana amefanana na Hamisa. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, siku hizi naona imekuwa kipaji kwa wadada kuhitajika na wasanii kimapenzi, na kila mtu anajitahidi kwa staili yake ili kuonyesha umaridadi wake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anaitwa Sebastian Nakai anasema kwamba bwana hana akili huyu, ni fala tu mmoja, ameshaliwa ndio anakuja kusema kwamba amewakataa. Umeona bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Simon Witness anasema kwamba okay, huyu ni bidada kumbe anaitwa Witness Simon ila ameiflip. Ameandika kwamba labda alikuta walitaka atimize haja zake. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba una uwezo wa kumkataa Diamond kwanza unaanzaje? Hebu acha uongo. Kuna mtu hapa anaitwa Tino Sergio amekuja kucomment hivyo akiwa anaona wazi kabisa kwamba huyu bidada uwezo huo wa kumkataa Diamond hana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wangekutaka ungewakataa wewe. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwa uzuri gani? Kwa mfano, kuna mtu ameandika hivyo moja kwa moja. Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa siku akifa watu watalala njaa sana. Umeona, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Adam Job 89 amekuja ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba iwapo kama Diamond akija akidedi bwana, hawa watu ambao wanategemea kutumia jina lake kwa ajili ya kutrend na kiki na vitu vingine kama hivyo hapa town au kujipatia umaarufu kupitia Diamond watalala njaa. Haya, mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo wote uliwakubali kasoro Diamond tu. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So all in all, tukija sisi tukiangalia hii situation the way ilivyo bwana, inaonekana kabisa ni jambo ambalo linaeleweka kabisa kwamba bidada bwana alikuwa anatafuta umaarufu tu kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mimi tu simtaki ndio amtake Harmonize, sura yenyewe kama kambale. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mahusiano hivi akiitwa na Mondi huyu dada atakataa? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba ongea yake tu, kiukweli mimi nimechoka. Huyu anaitwa John M underscore. Yani huyu anadai kwamba ongea tu the way ambavyo dada anaongea yeye yuko hoi, yani kwamba hajapendezwa nao, yani bidada the way ambavyo anaongea. So all in all tunaweza kuconclude kwamba hii ni moja kati ya trick tu ambazo watu wanatumiaga kwenda mjini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii situation, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.